Ile dhamira yetu ya kuijenga nchi, ya kuiregesha katika maendeleo, Mheshimiwa uitimize. Lakini Mheshimiwa, kuhusiana na jengo hili, kuna watu wengi walichonga maneno, walisema tumekuja, sijui tumekuja leo, tumekuja Mwembe Ladu. Hapo ndipo eh? Hapo vipi? Tumekuja Mwembe Ladu. Tumekuja kule kutakuwa na faida. Tena faida yenyewe ni kubwa sana katika kuongeza mapato ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini Mwembe Ladu, tumekuja Mwembe Ladu, watoto wetu watasoma katika mazingira yaliyo bora zaidi. Mheshimiwa, umeupiga mwingi. Jana nilikuwa nje hapo, kuna watu walikuwa wanapita wanashangaa jengo linapong'ara, nje panapong'ara. Lakini kuna maombi ambayo nilipewa jana, wazee wakanambia, Mheshimiwa, muombe Mheshimiwa Rais kesho hichi kipande kilichobakia, huyo mng'aro unaong'ara hapo nje ung'are mpaka kule skuli ya Mwembe Shauri. Mheshimiwa, na imani kwamba hilo litafanyika, patang'ara, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa hapo wa kituo cha mabasi. Kwa hiyo paking'ara hapo mambo yatazidi kung'ara, na Kikwajuni itazidi kung'ara, Zanzibar itazidi kung'ara. Dkt. Mwinyi, miaka 7 ije isije? Hebu tuinue mikono. Nani kama Dkt. Mwinyi?
Mageuzi haya. Wakati wetu tunasoma sisi, sio wakati huu. Mimi nimesoma skuli ya Tumekuja kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8. Nakumbuka miaka nilipokuwa darasa la 7 kama sikosei, 6 7, ile skuli yetu ilidata. Kwa tukahamishwa tukaja kusoma hapa. Katika mabanda yaliyovunjwa moja, mimi nilikaa hapa miaka miwili mitatu hapa. Na leo nimefarijika kuona pesa za skuli ya Tumekuja ndio zimekuja kujenga hii ghorofa. Historia imejirudia. Na wakati mimi nasoma hapa tulikuwa tunakaa chini. Leo skuli hii ina kila kitu. Ina madawati mazuri, maabara mazuri, lakini wazazi wetu hakupata kusoma hata katika mazingira ambayo nimesoma mimi. Kwa mageuzi haya ni endelevu. Na kupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, kwa sababu leo hii katika mwaka wako mmoja hii ni skuli ya 25. Kwa kweli kazi hii ni kubwa sana, na tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kuweka maandalizi mazuri, na elimu ndio msingi wa maendeleo.